Eneo la Thika Mashariki linalopakana na Yatta, kaunti ya Machakos, wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Daniel Chacha, afisa mkuu wa polisi eneo hili, pia anaonekana amerauka kwa mapema ili kuendelea kuwahudumia wananchi. Lakini la kushangaza ni kuwa safari yake si ya kuelekea kwenye afisi bali ni chini ya mti huu. Akianza siku yake kwa kufanya mkutano na wakuu wa mradi wa nyumba 10 katika eneo hilo ili kupata malalamishi pamoja na mapendekezo ya wananchi. Anapokamilisha mkutano, Chacha huelekea katika sehemu ambapo wenyeji huwa wamemwarifu kuhusu matatizo yao ili kuhakikisha amezishughulikia.
Haya, asante.
Wakati huu akitumia gari lake rasmi kama afisi.
Kuwe kuko na ofisi, hakuna ofisi, lazima wananchi wahudumiwe.
Kulingana na Chacha, eneo hili lina maafisa 10 tu wa polisi na bado halijapata OCS, hata ingawa hakuna kituo cha polisi kilichotengezwa kuhudumia wananchi. Jumba hili ndilo makao ya kupiga doria na ambapo vyuo viwili vimebatilishwa na kutumiwa kama seli.
Hii sub county kwa upande wa regular police iko na patrol base mbili. Haina station bado. Station serikali itafanya juhudi tupate station katika hii sub county.
Swala la OCPD kukosa afisi likiwa kero kwa wenyeji.
Zamani kulikuwa na wakora, hata wameua osimani wetu hapa moja. Upande ya Puda ilikuwa kubwa, usi ilikuwa kubwa sana, upande ya Chang'aa, lakini tangu aanze kazi mabadiliko na kuwa kubwa. Ile shida iko hiyo, OCPD yetu hana ofisi, nakwambia hivyo.
Siku ya leo ninatarajia serikali ya Kiambu County na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ingilie kati tupate ofisi ili guriba ikue katika eneo hili letu la Thika East.
Kwa sasa Chacha anatumai kwamba serikali itaweza kuongeza idadi ya maafisa usalama katika eneo hili pamoja na kujenga kituo cha polisi ili kurahisisha kazi yao. Wenyeji wakiwa na matarajio kwamba serikali itasikia kilio chao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.